Baby, unajua kama nakupenda sana.
Ya, najua kama unanipenda.
Yaani kwa stage hii nilofikia kukupenda mpenzi wangu, natamani hata niache chuo ili tu niishi na wewe.
Huo ni utoto sasa. Unaanza kuleta utoto sasa.
Good
Hivi ushawahi kujiuliza umuhimu wa mapenzi na umuhimu wa masomo, wa elimu? Acha utoto bana.
Au baby hunipendi na hupendi kuishi na mimi?
Sio kwamba sipendi kuishi na wewe. Yaani issue ni kwamba ukishaingia mtaani utaelewa maisha yalivyo magumu. Na usikae ukifikiria kwamba oh, Ndabani atanioa sijui nini ukaacha kusoma. Huo ni utoto huo. Wewe soma kwanza, ukishasoma kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa. Naomba nikuombe kitu kimoja na usinikatalie.
Na kwa kuombaomba rafiki yangu kweli. Ah, kitu gani sasa? Sema nakusikiliza.
Naomba nikuzalie mpenzi wangu Ndabani.
Naomba nikuzalie mpenzi wangu Ndabani. Hiyo ndio mada iliyokuleta hapa nyumbani. Yaani umekosa vya kuviwaza, umeona, yaani uniambie kwamba unizalie. Nikiwa na shida na mtoto nitazaa. Alafu mimi naijua hiyo. Hiyo naijua hiyo. Kesho na kesho kutwa, wanaume wote ni umbwa. Inaanziaga hapa.